Niona unapewa sena ambayo unasema kuwa kama msazi pale, na hivi tu sijavizoea. Nikasema bora niviache.
Hello ndugu zangu wapenzi wa EDY TV, niite Kefa Uji, tuwaulize wazee kutoka Empower and Develop Young People with Hidden Talent. So leo kwenye meza letu la uhariri tuna Big Boss hapa, mtu ambaye tumemuinda sana. Nadhani umeshamsikia jina ila ulikuwa bado hujamuona live. Na every day, every time, kila siku tunakuletea wale ambao wanafaa mbele zako. Leo tuna Big Boss hapa ambaye atakwenda kujieleza jina, na natumai ushasikia baadhi ya watu wanamtaja ila hujamuona live. Ni MK. Huyu jamaa nampenda sana, namkubali kwa sababu ana moyo wa kipekee sana, moyo wa kusaidia wengine. Ila leo nataka tufanye safari moja mimi na wewe tumjue MK ni nani na hapa Rumonge alijikutaje. Twende kazi. Ila kitu kimoja tu nikwambie kabla hatujaendelea, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hakuna sisi bila wewe, hakuna wewe bila sisi. Twende pamoja. Bwana, mambo vipi?
Poa baba.
Safi.
Safi safi.
Na nafurahi sana kukuona na kukutana na wewe leo.
Na mimi pia nafurahi sana.
Asante. Na nilingependa nijue ujio wako hapa Rumonge ulikuwa namna gani?
Ujio wangu mimi hapa.
Yeah.
Mimi naweza nikasema kwanza mimi ni mkaaji wa Rumonge, maana nimezaliwa hapa.
Yeah.
Ila sema tu watu wengi hawanifahamu kwa sababu nilikuwa sipendi mambo ya kutembea tembea sana.
Kwa hiyo unasema kwamba wewe ni mzaliwa wa hapa Rumonge.
Ndio.
Sasa mbona kuna baadhi ya fununu zinasema kwamba wewe labda ni mtu wa nje tofauti na hapa Rumonge?
Ndio maana nimekuambia kuwa sizoei kutembea sana. Yaani kwa kifupi mimi najua story yangu, nimezaliwa Rumonge, nikakomalia Kongo, afu tena nikarudi Rumonge.
Yaani hapo kusema kwamba ulitoka kwanza ukaenda Kongo tena ndo ukarudi.
Ndio nimerudi tena.
Na ningependa nijue maana ya jina lako zaidi, maana tuna baadhi ya watu ambao tumezungumza nao hapa, kila mtu anasema Mbula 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 K MK MK. Sasa labda watazamaji wetu wa EDY TV wangependa wajue Mbula K maana yake nini ile jina.
Sema mimi jina langu halisi ni Blaise Mbula.
Ndio.
Maana hapo nikakamata Mbula K.
Ndio.
Najua wengi wanajua tu tafsiri ya Mbula. Kwa kwetu sisi Wabembe tunajua kama mvua ni mvua.
Mvua, yani Mbula mvua.
Na ndio nikaongezea ile K. Kwa K nako mnajua
Labda watazamaji wetu wangependa wajue K ni nini.
ya K ni funguo, si ndio?
Funguo, yani Mbula K.
Mbula K. Sasa hapo kwa kifupi unabeba Mbula K, watu wanajichanganya kidogo hapo.
Ndio.
Hivyo tu watu wataikamata kamata tu hivyo.
Na tumeongea na chipukizi wengi sana ambao labda kila chipukizi amelitaja jina lako kusema MK MK, kama nimefika hapa, kama nimeonekana, kama nimezoea kamera ni kwa sababu ya MK. Labda tungetaka tujue kwamba hii kazi ya igizo ulianzia wapi?
Sema mimi nimeanzia Bujumbura kuigiza.
Ndio.
Nilipofika Rumonge, maana nimesomea hapa na wajamaa wangu wa Rumonge akaniambia wanasema tunapendaga kufanya sinema.
Yeah.
Ndio tukaandaa sinema tatu ambayo inaitwa Mke wa Kaka Mchawi, Mimba za Shemeji na Shakuwa Amerudi.
Ndio.
Tukaona hizo movies zikatupatia jina, tukatambulika Rumonge, lakini ndio hivyo tena.
Na labda kule Bujumbura ulikuwa unaigiza kwenye kundi gani ambao ulianzia eko na director wako ambaye alikuanzisha kabisa?
Kule nimekuwa naigiza kwenye kundi linaloitwa East Africa Live.
East Africa Live.
Director alikuwa anaitwa Jack Bliss.
Ndio. Yani ule jamaa ndo ambaye alikufungulia mlango wa sanaa.
Sema nikiwaza enda kufungulia mlango wa sanaa.
Ndio.
Maana nilikuwa sina ndoto ya kuigiza. Baada kasikia kuna invitation wananiita, kuna nafasi wanafanya zoezi. Nikafika, nikaona mazoezi yenyewe yako, nikakimbia mimi mwenyewe. Yaani niliona unapewa sena ambayo unasema kuwa kama msazi pale, na hivi tu sijavizoea. Nikasema bora niviache. Lakini nilipofika nyumbani, yale ambayo nimefunzwa kule nikaanza kuyapitia pitia hapa, nikakuja kuona
Ndio.
Naweza nikafanya sinema. Nikaandaa ka shoot movie tu kadogo, nikatia TikTok, nikaona kakaenda ko. Nikapata idea kufanya video za TikTok, video za TikTok. Kuna baadhi ya watu sasa wakaniita kwa niende kuwatumikia hiyo ya kuwashoot.
Yeah.
Ndio nikaanza kushoot pole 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 hadi nakuja kuona mimi nikaandaa movie sasa.
Ndio.
Nilipofika Rumonge nikaandaa hizo movie tatu, nikaona watu wananipatia courage, ukiendelea utajua kutengeneza. Nikasema basi pole pole basi, ndio nikakuja hapa Rumonge sasa kuandaa sinema inaitwa Kafara.
Ndio.
Ya nawaza Kafara. Watu walikubali editing, walikubali shoot, walikubali gisi kila kitu kilikuwa. Ndio nikaona kwamba tuna vipaji lakini tulikuwa tuvionesha kwa sababu ya uzimikaji ya watu.
Yeah.
Kuna watu walikuwa hawapendi kusupport kazi.
Ndio. Kwa hiyo kwamba kwenye hiyo kundi ndo ambapo ulianza hii kazi ya kuigiza.
Yeah.
Na labda ulipoingia hapa Rumonge ili kuanza na hao watu ambao ulianza nao mimba za shemeji na wengine, sijui labda kama kulikuwa kuna changamoto ambayo ulikutana nayo kwa kukusanya wale watu, kuwatembelea, kwa sababu labda ni vitu ambavyo vilikuwa havimo akilini mwao, kama jinsi ulisema mwanzo kwamba nilipofika kule nikaona mazoezi nikataka kukimbia. Labda watu pia mkuwakusanyisha, kuna changamoto ambayo ulikutana nayo.
Yeah, sema nimefika tu wakaniambia wanataka vitu ya sinema. Nikasema basi hamna shida, tukaandaa ka shoot movie ka TikTok tu. Lakini akakwenda ila wakasema tuandae sasa sinema, ndio tukaandaa ka story kadogo, tukaitisha wasanii baadhi, tukawaambia kisi mazingira yako, wote hawajai kushoot.
Ndiyo.
Yaani ndio ilikuwa yao ya kwanza, na ndio mpaka hivi wanakuambia bwana tuendelee tu sinema. Tukaandaa kwa sinema, tukaona changamoto yenye ilikuja kuturu ya pili ni ile ubizi ya wasanii.
Yaani msanii akajikutanisha kabisa, anakuwa busy sasa.
Anakuwa busy, yani amefanya sinema moja, ukimwambia njoo tushoot nyingine, tutashoot vipande hapo, tunatupa tu hivyo, tunashoot vipande. Nikaona nikapotea kwanza Rumonge wakati. Maana nimekuja kuona hawako serious.
Ila haukukata tamaa.
Ya, nikaendelea kupambana Bujumbura. Kisi siku nilifika Rumonge nako tena ndio nikaandaa sasa kazi nyingine, nikaona watu wenye wako serious, nikataka tutumike nao.
Ndiyo. Na labda watazamaji wetu wangependa wajue, usiku ulipoenda kwenye zoezi raundi ya kwanza ukaona mazoezi kabisa, yani ikawa kitu labda umependa, ila ukaona kama yale mazoezi ni magumu kwako, na uliamua nini kama vile wewe sasa baada ya kukutana na ile changamoto kusema kwamba huku haya mambo ni mazito?
Yaani siku hiyo nilifika kwenye zoezi, hakutana kwanza unapewa sene pale eti tongoza huyu mwanamke. Kwangu ilikuwa ni ngumu. Kapewa sene nyingi, jichekeshe mwenyewe pale. Nikasema sasa si kama ni fujo tu niko naona hapa, lakini nikasema bora niache.
Ndiyo.
Ndio nikaikaa kidogo, nikaendelea kupambana na love story za haziongei, ila zikakubalika sana. Ndio director wangu tena akaniambia bwana wewe unaonekana uko vizuri. Akakuja tena akaanza kupata tena mazoezi taratibu taratibu, ndio tukakuja tukanapata sasa ile idea. Ila akaniambia kama unaweza ukashindwa kwenye zoezi ya kuigiza, lakini kwa kupanga story, kwa kupanga hiki, hata production unaweza kuwa uko vizuri. Ndio nikachagua kimoja basi bora niwe cameraman. Hapa niko natengeneza na baadhi ya maseni na mimi naonekana ndani, lakini sio sana mwigizaji.
Yaani sio kiivo sana. Yani ule director wako ndo ambaye tuseme alikuja kukutia nguvu sasa.
Kuja kunitia nguvu.
Baada ya wewe kufika kule kuona mambo ambayo yako kule, bana jichekeshe mwenyewe, unaanza kucheka. Ila hivi wakikwambia jichekeshe mwenyewe kawaida.
Sio sana. Tunafikiria mazingira ombu moja tu.
Yaani kuna muda ambao waigizaji wanapaswa wajitoe betri, wanaanza kucheka tu wenyewe.
Ya ndio nimeelewa inabidi mtu kujitoa betri ili afanye kitu kizuri.
Ndio. Na mpaka sasa wale ambao ulianza nao hapa Remgei hapa kwetu Rumonge, labda waliacha, labda ndo baadhi ya wale ambao tuko tunakutana nao hivyo, sijui labda kuna baadhi ya wengine waliamua kutoka au bado mnaenea.
Yasema kikundi chetu wote sisi ambao tumesoma pamoja. Yaani hata sasa hivi nikisema tupige simu tumeandaa story tutaingia location.
Ndio.
Ya, yani wapo lakini tatizo ni muda. Wengi wanaanza kufundisha, kila mtu yuko busy na maisha yake kwa sasa. Lakini tukikutana nao barabarani naambia mzee andaa story to shoot, naambia hamna shida. Ukimpiga program njoo tuonane basi tuangalie gani ya kufanya kitu. Nitakuja muda mwingine. Sasa hiyo kitu mimi kwangu sipendagi mtu kunipangia program. Yaani nikisema niandae shooting ya siku fulani saa fulani, alafu wewe unaniambia bana mimi nitakuwa na siku fulani, nasema sawa, hapo nakutumikia kwenye muda wako kwanza.
Ndio.
Hiyo siku ikipita, yani kama vile hauko serious na vitu vyako.
Yaani kama vile haujielewi nini unafanya.
Ya, juu napenda nikupe Nikusikie kwanza, unipatie muda wako, alafu sasa na mimi nakupangia muda wangu. Wewe ukiniambia saa fulani, na mimi nakwambia hii saa utakuwa na muda ama je?
Ndiyo.
Natembea kwenye muda wako. Hiyo saa muda wako ukiharibu, yani hapo kukutafuta itakuwa ni ngumu tena.
Ndiyo. Na kuna kitu ambacho nimesikia hapo umezungumzia habari kama ya kundi hivyo. Tuseme wakati ulitoka Bujumbura, unakuja hapa kwetu Rumonge, ulifikia kuanzisha kundi ama ulifikia ukakusanyisha tu baadhi ya watu wanafanya kazi ama ilikuwaje baada ya kutoka kule kufika hapa?
Ya, sema tulikuwa na kundi. Maana nimefika watu wakafanya sinema ya kwanza, wakasema tutengeneze kundi.
Ndio.
Tukapanga jina la kundi East Africa Life for Movie. Ndio hilo kundi letu ambalo lilikuwa pale Rumonge. Hata watu wengi sana ukiwauliza watakwambia hiyo kundi ipo.
Ndio.
Ya, japokuwa tupo lakini tumezima kidogo.
Ndio. Yaani ile kundi baada ya kutoka kule ukaja kufika hapa ukatengeneza pia kundi nyingine na mkaanza nao kazi.
Ya.
Na ikafikia wakati ya changamoto hivyo, wakati mambo yalienda vibaya, ukawa vile ambaye umerudi nyuma. So sasa mpaka hivi nadhani wenyewe walirudi baadhi ya wamoja, ila wewe ulifunga tena vibwebwe ukaanza mwanzo, ukaianza safari. Na labda niulize kitu kimoja, haitofikia wakati baada ya wewe kuwa maarufu sasa, maana hivi nasikia sikia kajina kama kanakuja kuja. Sasa ikoje kwamba ikifika siku ambayo unakuwa na brand kubwa kabisa, mashabiki zako labda utawaacha?
Sidhani, lakini yote Mungu ndiye anajua yote.
Ndiyo.
Ya, maana hiyo brand ambayo unanipa mimi sijaiona, maana bado tunataka tuvuke hiyo brand ambayo unataka wewe.
Ndiyo.
Ya, hapa tujakuwa na brand kweli.
Na ningependa nijue labda kwa mwisho, labda una meneja ambaye labda kwa sasa anakusaidia kufanya naye kazi.
Kuhusu manager, sema wako wengi wanakuja wanataka kutusupport, lakini ndio ile tunatumika nao kwa gisa wanataka. Yaani anakuja kwa sababu ya account yake, tumfanyie kazi, aposti kwenye account yake. Hiyo sijamkamata kama manager, maana ni mtu anataka tumtengenezee video alafu yatie kwenye lakini pia tukipata manager tutawajulisha tu.
Kisha jikatae.
Sema tujakuwa naye sana sana.
Ndiyo. Na ni vizuri zaidi, na tungependa labda tujue kwenye stori zako ushakuwa na ngapi? Yaani baada ya wewe ujio wako, baada ya kufika Rumonge kufanya ile kazi, ukaona kabisa labda zile movie tatu zimeenda, kwa sasa zinaweza kuwa ni ngapi?
Ya, kwenye YouTube na movie kama karibia hata 10 na ngapi. Ni nyingi tu kwenye YouTube.
Ndiyo.
Ya, lakini na story nyingi sana ambazo nimeshaandika tu zipo kwenye simu. Yaani zinafuatana mazingira ya watu, nikiangalia casting zenye mimi nahitaji zipo, ndio naingiza location.
Ndiyo. Ukiona labda mazingira hayajakuwa sawa, unaweka kwanza chini.
Yaani na wewe kwa kwanza hiyo.
Na labda kwa jinsi nimekusikia na jinsi nimeona baadhi ya vijana, kila kijana anasema kwamba, yani kila chipukizi tuseme, kila chipukizi tukifanya naye interview anakuambia ni Mbula, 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 Mbula. Sasa wakati umeniambia kwamba hauna meneja, hauna meneja wako, na wakati kuna hao watu wanazidi wanakutaja kila chipukizi. Sasa sijui kama kwa kufanya location na wenyewe huwa unafanyaje mpaka ufikie wakati ya kufanya movie.
Ya, kuhusu location mimi mwenyewe najitegemea. Yaani ambayo nikiandika story yangu, nakuwa nimetulia, nasema nitatumikisha hela ngapi, nakuwa nimeweka, najua hizi hela zitasaidia siku fulani, nitaingia location ya siku 3 4, nitakuwa nimeeneza kila kitu.
Ndio. Yaani hiyo siku unajitoa familia ilale kwanza hivyo hivyo, ufanye kwanza kazi.
Ilale kwanza hiyo. Ndio.
Basi nimefurahi sana kuwasiliana na wewe sana kwa leo. Hata wapenzi wetu wa EDY TV wanafurahi sana kukuona, maana walitamani wajue, maana kila mtu Mbula, kila mtu. Sasa watu wa mashabiki zetu wakawa wanajiuliza Mbula huyu Mbula ni nani? Nadhani kwamba wapenzi wa EDY TV watafurahi sana kukuona. Na labda swali langu la mwisho bwana MK, labda una account ambapo una post zile kazi.
Ya, mimi naposti kwenye account inaitwa Mbula KMK YouTube hapo.
Mbula KMK.
Ila nina account zote, lakini huwa sipendi sana kuposti kazi zangu za movie kwenye kama Facebook, YouTube na ni TikTok. TikTok na post mambo mengine kwa. Ila YouTube na post movie tu.
Ndio. Movie tu. Yaani tukiingia YouTube hatutakutanisha ndio umeshika picha mara kwa kifua wazi mara. Yaani kule ni kazi tu.
Kabisa. Hiyo ni kazi tu.
Basi tunafurahi sana, nadhani kwamba wapenzi wa EDY TV wanafurahi leo, yani ni furaha kubwa sana kama sisi tumefurahi, nadhani hata wenyewe wamefurahi sana kukuona. Na labda kwa mwisho, unajisikiaje leo kuwa mbele ya EDY TV kwenye meza yao, tukizungumza mawili matatu, tukipiga story?
Yeah, sasa mimi najisikia tu furaha sana, na pia ningekuwa na neno kuongea kuhusu watu wenye wanapenda sana sinema, wa comedy pia wanahitajika kwenye EDY TV. Yeah. Nawaza hapa kuna Vision Studio wanapokea watu kwa kuhusu kuandika, maana kuna sinema ambayo inaandaliwa tena, inabidi wote ambao wanajua anaigiza, anapenda sana sinema, wana karibu.
Ndio. Nadhani wapendwa wa EDY TV mumemsikia MK kama vile kuna neno ambaye ametoa mwisho kusema kwamba wale wote ambao wana vipaji vya kuigiza, vya comedy wanahitajika EDY TV. Twende kazi. Yaani tunakuja kusajili sasa vijana. Bwana MK umeingiza mambo mengine sasa. Hiyo ilikuwa siri, hiyo ilikuwa bado siri. Sasa wewe ushaitoa. Oya mpenzi wa mtazamaji wetu, hapa tunasajili vijana wenye vipaji vyao. Utamweza MK? Hayo nilikuwa siyajui, ila MK ndo ameyaleta.
Yeah, ndio tunahitaji wasanii na ndio maana nimeona tuwapatie information.
Ndio.
Yeah, yani tunapokea wasanii wote ambao anataka kuigiza. Haujawahi kuigiza lakini unapenda mambo ya sinema, unahitajika kuja ujiandikishe hapo.
Labda kuna vitu ambavyo vinahitajika kwa wewe ambaye tuseme kama mtu ambaye ushajua hiyo siri, labda kwa yule ambaye anataka kuja kusajiliwa kuna vitu ambavyo vinahitajika.
Yeah, kuna vitu vinahitajika kama vile maana ukiwa serious na kazi ambazo tunataka tufanye, inabidi kuja na picha yako, afu address email inahitajika na namba yako ya simu, na address email nikiwaza na photo passport.
Ndio. Ndio.
Yeah, yani unakuja tunakuandika, maana tunataka tutengeneze badge ya kila msanii. Awe na badge, utakuwa EDY TV unakuwa na badge yako.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ishapita. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama ukiwa una haja ya kuigiza, Empower and Develop Young People with Hidden Talent, tuko hapa kukusaidia. Usisahau jamaa MK, mtafute YouTube angalie kazi zake. Na kwa swali langu la mwisho, ningetamani nijue zile sinema ambazo zipo tayari YouTube, kama kwa majina itawezekana, kuna movie fulani, movie fulani, movie fulani hivyo.
Yeah, kule kuna movie inaitwa Ndoto, Chizi, Kafara, na pia kuna Siri.
Ndoto. Ndio. Ndio.
Ya sema Mimba za Shemeji, Mke wa Kaka Mchawi, Shakwa Amerudi.
Yeah.
Yani hadi zinaruka ruka tu.
Yaani ni nyingi mpaka zingine unasahau. Bana mpenzi mtazamaji wa EDY TV, MK Mbula K ambao umemsikia sana siku nyingi, wamemzungumzia, ndio huyo hapa mwamba ambaye anatoa vijana. Usisahau basi kusubscribe kwenye channel yetu, kulike, kushare kwa watu wengine ili kwamba wasikose burudani ya vipaji vya mtaani kwetu. Kumbuka kwamba hapa nyumbani vipaji vipo. Sasa EDY TV imekuja kujibu na kuleta suluhisho kwa kila wenye vipaji. Usile njaa wakati una kipaji. Asante kwa leo. Niite KFUG.